Kila kitu katika dunia hii kinatokea kwa sababu. Kitendo cha wewe kuzaliwa, ulizaliwa kwa sababu ya kufanya jambo fulani, au tabia ambazo unazo saizi ni kwa sababu ya. Kuna watu wengi sana ambao wanajilaumu. Unakuta kuna mtu ambaye tabia wewe mwenyewe hauipendi hiyo tabia kuifanya, au hicho kitu wewe mwenyewe ukipendi hicho kitu kukifanya, lakini unakuta kinakuja automatic, sababu kuna sababu ambayo imekufanya hiyo tabia iendelee, yani iendelee na wewe kukukumba. Kwa sababu gani? Kuna tabia ambazo zinalisiwa. Wewe labda una tabia fulani ambayo umelisi kutoka labda kwa mzazi wako, au kutoka kwa mtu wako wa karibu, au kutoka kwa ndugu zako. Kwa hiyo tabia wewe itakuwa ni ngumu sana kwa kuiacha. Utajikuta wakati mwingine unakuta wewe hiyo tabia huipendi itokee, au hicho kitu unakuta wewe hupendi ukifanya, lakini kinakuja automatic, na utakuta unakifanya tu, lakini wewe kimoyoni bado unaendelea kuumia. Wewe kwani nikupe mfano mdogo sana. Jaribu kufanya utafiti. Wanawake wengi sana ambao walipata mimba wakiwa shuleni na watoto wao lazima, au inatokea sana asilimia kubwa, asilimia 95, na watoto wao wengi hupata mimba tena wakiwa shuleni. Mfano mama labda alipata mimba akiwa darasa la 7 au akiwa form 4, na mtoto wake lazima, hata kama na watoto watano sita, lazima mmoja atakuja apate mimba kwa wakati huo. Kwa ndugu yangu, hiyo inatosha kusema kwamba kila kitu katika dunia kinatokea kwa sababu. Kila kitu katika dunia kinatokea kwa sababu. Kwa hiyo pindi wewe unapokuta tabia fulani ambayo inakutokea wewe mwenyewe huipendi na unatamani uiache sana hiyo tabia, lakini unashangaa inakuja automatic, usijichukie na usijione kama ufai. Jua kwamba huenda hiyo tabia ikawa ni tabia ambayo umerisi. Na kwa jinsi gani sasa unaweza ukaiacha hiyo tabia? Ni kwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Muombe sana Mwenyezi Mungu katika maisha yako aweze kukubariki uweze kuondokana na hiyo tabia, na endelea kupambana kila siku uweze kuiacha hiyo tabia. Na kitu ambacho ningependa kukushauri ni acha kuanzisha tabia mpya. Hizo ambazo ulizo nazo pambana nazo zinatosha. Acha kuanzisha tabia mpya. Kuna watu ambao unakuta katika ukoo hakuna mtu ambaye amewahi kuvuta bangi, lakini yeye anaanza kuvuta. Kwa hiyo kuna watu wengine unakuta katika ukoo hakuna mtu ambaye aliwahi kufanya jambo fulani baya au kubaka, unakuta yeye anaanza kulifanya hilo jambo. Kwa utakuta hiyo inakuwa ni kama laana, lakini itaendelea kutafuna kizazi chake. Maana kitu chochote ambacho nakifanya katika dunia hii kitakuja kurudi. Na naweza kusema kwamba maisha ni repetition. Maana maisha ambayo unayoyaishi wewe leo, mzazi wako aliyaishi maisha hayo hayo. Tabia ambazo nazo hizo leo, mzazi wako alikuwa nazo hizo hizo. Lakini usitake wewe uanzishe sasa tabia mpya kwa kufanya vitu ambavyo unakuta umeiga labda kwenye makundi ambayo unashinda nayo. Unakuta kuna watu wengine unakuta wazazi wao ni watulivu, baba mtulivu, mama mtulivu, na ndugu zao wengine wote ni watulivu. Lakini yeye anaanza sasa, kwa vile anashinda na makundi, kwa vile anashinda na watu malaya, naye anaanza kufanya umalaya. Kwa hiyo maana yake pale wewe umeanzisha tabia mpya, na hiyo tabia itaendelea kutafuna kizazi chako chote. Maana yake hata mtoto wako utakaye kumzaa naye lazima atakuja kuwa na tabia hiyo. Kwa hiyo jitahidi sana katika maisha yako kuepuka kuanzisha tabia mpya. Na hizo tabia ndio ambazo zinafanya leo hii watu wengi sana tushindwe kufanikiwa katika maisha yetu, sababu tunapenda sana kuanzisha tabia mpya, na tabia ambazo tunazianzisha sio nzuri. Penda sasa kuanzisha tabia zinazofaa. Kuwa penda ni kuwa penda sana kuwa na positive behavior. Maanake kama upendi kusoma, jiazimishe, jiforce kila siku uwe unasoma. Maanake wewe leo unajiforce, mwisho wa siku utazoea, lakini hiyo tabia utakuja umrithishe mtoto wako na atakuwa anapenda sana kusoma. Na hiyo itakuwa ni automatic, itakuwa ni kama tabia yake ambayo hicho kitu ambacho atakuwa anakipenda kutoka moyoni mwake. Ukiwa babake unapenda au mzazi wako unapenda sana kufanya kazi, na mtoto wako lazima automatic na atakuja kupenda sana kufanya kazi. Lakini mzazi ukitaka uwe mwizi, jua utazaa mtoto mwizi. Na wanapenda wahenga sana kusema mtoto wa nyoka ni nyoka. Hakuna hata siku moja kenge ikazaa mbuzi. Haijawahi tokea kabisa. Kwa hiyo epuka kuanzisha tabia mpya.
katika maisha yako. Epuka kuanzisha tabia mpya katika familia yako. Afa hizo tabia ziwe ni negative, zitaenda kuharibu kabisa kizazi chako, zitaenda kuharibu kabisa familia yako. Epuka sana kuanzisha hizo tabia zisizofaa. Penda kuanzisha tabia ambazo zitakuwa ni urithi mzuri sana kwa watoto wako. Mwisho wa siku je ujivunie, kwa maana maisha ambayo unaishi wewe leo haya na mzazi wako aliyaishi hayo hayo, lakini wewe unavyozidi kuongeza vitu, maana ndivyo unavyozidi kuongeza matatizo. Kwa mwisho wa siku utakuja upate shida zaidi. Kwa hiyo epuka sana kuanzisha tabia zisizofaa katika maisha yako. Pambana kuondoa hizo tabia ambazo umezilisi. Jaribu pambana, muombe Mwenyezi Mungu uweze kuondokana nazo, ila wewe anzisha tabia nzuri ili kizazi chako kiwe cha watu ambao wenye mafanikio. Ngoja nikupe mfano mdogo. Mfano familia ya Dangote, ni ukoo wao, wanasema ni ukoo wa matajiri tu. Maana baba tajiri, mama tajiri, mjukuu, yani ni ukoo unaenda wa matajiri tu, wa mabilionea tu. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuanzisha ukoo hivyo, ni kitendo tu cha wewe kuamua. Amua sasa kusema mimi nahitaji niwe bilionea na faa kizazi changu chote. Maanake baba ukiwa na tabia hii na mama kalisi hiyo tabia, mke wako au mume wako akalisi hiyo tabia, na kuhakikishia watoto ambao mtazao watakuwa na iziishi hizo tabia. Manake mtoto unaweza ukawa una pretend, yani una act hizo tabia. Mfano labda bwana soma sana, lakini mtoto akikuangalia, mama mbona asomi, baba mbona asomi, yeye hawezi kusoma. Lakini ukiwa unamwambia na wewe atakuona, mbona mzee kila siku anapenda kushika kitabu. Na huyo mtoto lazima automatic, hata kama usipomwambia naye lazima ataanza kusema kwa nini, kuna siri gani katika kusoma hichi kitabu? Kwa naye ataanza kupenda sasa kusoma. Kwa hiyo acha kuact, ishi hayo maisha, ndipo naye mtoto wako uweze kuyaishi hayo maisha. Ila usibaki kumwambia bwana soma, bwana fanya kazi kwa bidii, afa naona baba mwizi. Na anajua kusema ili niweze kupata pesa kirahisi, mbona baba anafanya wizi na mimi ngoja niende nikafanye wizi. Kwa hiyo acha kuanzisha tabia mpya katika maisha yako. Kwa kufanya hivyo utaweza kufanikiwa kabisa katika maisha yako. Na endelea kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kukuondolea hizo tabia ambazo huenda labda umezilisi na wewe uzihitaji kabisa hizo tabia ziendelee katika maisha yako. Kwa kufanya hivyo utaweza kufanikiwa kabisa katika maisha yako. Mimi kwa majina naitwa Denis Jenson. Kama umependezwa na video hii, tafadhali subscribe, like, pia share, pia usisahau kucomment na pia usisahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya. Asante sana.